Naam, ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Takriban itakuchukua kilomita 52 mpaka 53 kutokea Mwanza mjini mpaka hapa Misungwi. Mwendo wa gari tunasema takriban ni saa 1:15 mpaka saa 1:20. Tumekuja kufanya nini hapa? Hapa tumekuja kuna jambo kubwa na jambo adhim. Basi mimi ni Watamaman kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, DOP Director of Photography Kahale, mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, kutoka Zanzibar, Mwanza mjini mpaka hapa Misungwi. Tembea na Mardhia. Je, leo kuna nini? Basi kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Falyatafadhal mashkuran majura, mtazamaji mpendwa wa Tamaman. Ahsante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tembea na Mardhia leo tukiwa katika mkoa wa Mwanza katika wilaya ya Misungwi. Kuna nyumba ya Mwenyezi Mungu hii. Huu msikiti umejengwa kwa nguvu za ndugu zangu kina Sheikh Karama Saleh Tamim na ndugu zake, wameweza kuchangishana hii moja mbili kidogo kidogo mpaka wameufikisha msikiti mashallah katika hali hii. Msikiti mkubwa mzuri, upo kijijini kabisa, na sisi tunawahitaji watu wa kijijini wapate sehemu nzuri ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man bana Allahu almasajida, mwenye kumjengea Mwenyezi Mungu msikiti, bana Allahu albaita fil janna. Tizama hii, Mwenyezi Mungu anakujengea nyumba peponi. Yaani unamjengea Mwenyezi Mungu msikiti duniani, Allah anakujengea nyumba katika janna peponi. Fursa iliyoje hii, kwa nini tuiache? Na bana Allahu almasajida, si lazima kwamba ujenge msikiti wote kwa sababu huna uwezo huo pengine, lakini kile kidogo unachokitoa katika msikiti kuufanikisha usimame, basi na wewe unaandikiwa umejenga kabisa. Sasa waliokuwa na uwezo watoe sana, waliokuwa na uwezo wakati watoe uwezo wakati, wenye uwezo mdogo watoe kidogo, lakini kila mmoja anatakiwa apambane kuweza kusimamisha nyumba za Mwenyezi Mungu hizi. Hii nyumba ya Mwenyezi Mungu, msikiti huu mzuri mashallah, ndugu zangu wamepambana, wamefika hapa, na wewe na mimi tunatakiwa tuujenge ili mradi tupate fadhila za Mwenyezi Mungu na tupate fadhila na thawabu, na vile vile tupate kubarikiwa katika riziki ambazo tunazozipata, na tupate kusamehewa madhambi na magogo ya madhambi tuliokuwa nayo. Sasa sadaka inakusababishia unasamehewa madhambi. Sasa sikwambii sadaka yenyewe ni kujenga Baitullahi, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Ikiwa kweli unamwamini Mungu na siku ya mwisho, basi utaisimamisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuisimamia vile vile. Kuisimamisha maana yake kuijenga, na kuisimamia maana yake kuweza kusali na kuweza kufundisha watu dini katika nyumba hiyo ya Mwenyezi Mungu. Tuna malengo makubwa sana katika wilaya hii ya Misungwi huku Mwanza, kuweza kuimaliza nyumba hii ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe ndugu yangu, tusikae nyuma, tuijenge nyumba ya Mwenyezi Mungu hii. Nafikiri namba ziko hapo za kuweza kupeleka mchango wako ili kuweza kusimamisha nyumba hii ya Mwenyezi Mungu. Mimi natoa mchango wangu na wewe toa mchango wako na yule, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, baada ya miezi miwili mitatu watu waweze kusali hapa. Wajazakallahu alkhaira, na Mwenyezi Mungu atakulipa khairu jaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, kama tunavyowaona watoto hawa wanasoma mbali, inawachukua muda mrefu kutoka majumbani mwao mpaka kuelekea madrasa. Sasa kama walivyozungumza mashekhe na hususan Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia kwamba kukamilika kwa msikiti huu basi ndiko kukamilika kwa madrasa. Kwa hivyo itakapokuwa yenye kukamilika, tutawapunguzia hawa watoto ombwe lile la kwenda kusoma mbali na kutaabika. Badali yake ni kwamba watasoma hapa hapa, ni msikiti pamoja na madrasa. Kwa hiyo mtazamaji wetu mpendwa, tufanye hivyo ili kuweza kuwapa faraja hawa watoto inshallah.
Naitwa Nasma Nuru. Tunaomba kusoma hapa karibu, tunahitaji msaada.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, kama tulivyokuambia hapo awali, bila shaka ni kwamba umetosheka na kuelewa makusudio yetu ambayo ya kuweza kufika hapa Misungwi katika msikiti ambao huu unavyoona unahitaji kuweza kumaliziwa na mashekhe tayari wamekwisha zungumza ya kuweza kuzungumzwa. Basi muhimu zaidi ni kuweza kuwekeza hapa na miamala iweze kuendelea mara tu baada ya kutangulia mbele za haki. Unangoja nini? Ni wewe tu kuweza kutekeleza. Sina la ziada kutoka hapa Misungwi.
Mimi ni Watamaaman kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, DOP Director of Photography Kahale, mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, lakini naye Sheikh Karama Saleh Abud At-Tamimin, na wewe mtazamaji wetu. Basi tukutane mara nyingine, tembea na Mardhia, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Shukran wa tamaman.